Bwana, nipo na rafiki yake Patricia leo katika usiku wa Patricia, send off yake. Habari yako?
Salama, habari yako?
Safi, mzima.
Mzima.
Hivi umeionaje kwanza send off ya rafiki yako? Imefana kiaje?
Yani
So, mwah.
yani so great.
You enjoy the MC anavyo coordinate hii sherehe.
Very much. I like him.
Ati umeolewa hujaolewa?
Very. I'm single, guys. I'm single.
Uko single?
Sijaolewa, I'm single.
Yaani uko na mpenzi ama hata mpenzi naye pia yupo?
Really single. I'm single. I'm single. Namaanisha I'm single.
Shida ni nini? Vijana wapo wengi sana, labda pia wengine wanatupa kidogo na ndoano. Shida ni nini mpaka upo single?
Ah, vijana sasa ni waongo, hawako serious. They are not real. Yani hawana uhalisia, so wanatumia muda mwingi nadhani kudanganya and they are faking life. That's why we are supposed to have fun, to being single, hivyo.
Yaani wadada wa siku hizi wanalalamika sana wako single. Wenyewe wanaume mna shida gani? Haya, turudi kwenye sherehe leo ya Patricia. Patricia tunamuishi kwenye maisha yake. Maneno huwa anaumba. Nakupa nafasi ya kuweza kumuishi rafiki yako kwenye maisha yake.
Ah, namtakia kila la heri kwenye ndoa yake, awe msikivu, awe mke mwema, aishi tu miaka mingi, Mungu ambariki kwa vyovyote vile, lakini tunampenda sana rafiki yetu, we love her very much.
First time unamjua shemeji yako kutoka kwa Patricia, ilikuwaje situation unavyomjua, ama wewe umemtambua lini shemeji yako na namna gani?
Ah, nimemtambua leo kiukweli. Yeah, nimemtambua kwenye picha nilimuona, lakini ni muda kidogo na sijaweza kuuliza labda ni nani, lakini najua labda ni marafiki.
Hata kwenye picha status huko. Kuna hii hapa tendency moja, inawezekana wewe sasa hivi haupo kwenye maisha ya ndoa ama kwenye familia moja kwa moja, unaishi auishi moja kwa moja na mwanaume, lakini ipo unakuta baba ana kazi na mama ana kazi, lakini fedha za baba zinatumika sana kwenye familia, fedha za mama hazitumiki sana. Kavunja kikoba na milioni yake ya vikoba, lakini baba haoni hata chochote. Na hata kama mtoto akitaka kitu kamwambia baba, na yeye kavunja kikoba jana. Shida ni nini kwa wakina mama?
Wala hakuna shida jamani, hata maandiko yalisema baba ndo kichwa wa familia. Kwa hiyo yani anatakiwa awe tayari kuhudumia familia yake, mke wake, watoto wake 100%.
Wewe hela zako unapeleka wapi?
Hela zangu napeleka wapi? Tuna support pia familia. Sidhani kama kila mwanamke, hamna mwanamke ambaye hasupport familia yake, hata kama ana support kwa kiasi kidogo, lakini sidhani kama atakaa tu idle aseme namsubiria mume wangu au namsubiria mchumba wangu. Hakuna hayo maisha hayo kwa kipindi hiki.
Sawa, tunamaliza.
Hata kama wata contribute lakini kwa kiasi kidogo, ila sio kwamba tuko tu idle, we are waiting for men, no.
Sawa, tunamaliza kwa hii.
Yes.
Hauna mpenzi umesema, uko single umesema, lakini ukijiangalia kama mwaka gani hivi tunafanya send off yako pia?
Ah, nipe mwaka mmoja, 2024.
2024.
Yes, of course. Na nitawaita.
Okay. Kipindi chote cha katikati hapo atakuwa bado single.
Niko single. I'm searching, I'm still searching.
Hebu kwanza mwambie I'm still searching.
I'm still searching. Hey.
Yuko single na anaendelea kutafuta mpenzi.
I'm still searching.
Kwa hiyo watu watakupataje ili mradi wa kuwajionesha kama mimi ndo sahihi?
Ha, jamani, watanikuta kwa Cheni TV.
Asante.
Asante pia.
Rafiki mwingine huyo hapo bwana wa Patricia. Hivi tunaanza, kwa nini leo marafiki asilimia kubwa mmevaa nguo nyeusi? Rangi imechagua kwa nini?
Oh God, yani imetokea tu coincidence actually. Kwa mfano huyu rafiki yangu uliotoka kumhoji, like jana aliniuliza hivi, kesho navaa nini? Una nguo ya burnt orange? Kwa sababu theme ya sherehe ilikuwa ni burnt orange, ndo alivyokuwa ametutaarifu. Kwa hiyo sasa alivyotutaarifu hivyo, kama mimi sina nguo ya burnt orange, so nikasema, nimemwambia rafiki yangu I'll just put a black dress, nitatafuta na anything cha kuslay ambacho kitakuwa ni something orange.
Sema mmependeza, mmewaka.
Yes. Kwa hiyo imetokea tu coincidence kwamba tu tumejikuta tuna black.
Eti.
Yeah.
Tunamjuaje Patricia toka tunavyoishi naye chuoni? Labda mkikaa kwenye vilinge pale vya kina dada tupu, story gani ambazo hasa mlikuwa mnapiga naye?
Stories za wadada actually, some of them are very personal, zingine tu ni za kawaida. Lakini Pati ni mdada mzuri, hana shida, sio mkorofi.
Ni mtu pia wa kujituma, ni mtaratibu sana, yani kama hata ulivyomuona hata anavyoongea kutambulisha and all of that. Kwa hiyo she's such a darling.
Una rafiki yako katoka hapa akasema yuko single. Usije ukaniambia na wewe pia uko hivyo. Tafadhali usije ukaniambia na wewe upo hivyo. Au ndo wale wale kama yeye.
Well, siwezi kusema nipo single, mimi sipo single, lakini well, nipo kwenye mahusiano.
Kwa sababu baada hapo nataka nitambue kitu kimoja. Inawezekana upo kwenye mahusiano na mtu ambaye upo naye, unamuona ana mwanga kidogo labda wa kusema kwamba siku yoyote akaja hata nyumbani, ama bado sana mitano tena.
Oh no, hapana, mitano tena no. Tunakaribia, yes, tunasubiri tu neema ya Mungu na kibali na wakati wa Mungu.
Nakaribia. Tunamuishi, maneno huwa anaumba, basi tumuishi Patricia katika maisha yake ya ndoa ambayo anaenda. Nakupa nafasi ya kumuishi rafiki yako.
Well, kitu kikubwa ambacho nitamuwish, nitasema Mungu amwatamie amani ya kweli, furaha ya kweli, upendo wa kweli kwenye familia yake, lakini zaidi sana urafiki wa kweli kati yake yeye na mumewe, kwa sababu yani ukiwa kwenye maisha ya kama hivyo ambayo ni lifetime, you have to be friends. Mkiwa marafiki, yani kuna namna ambavyo itawasaidia kujibeba hata katika changamoto. Yes, kwa urafiki it's very important.
Kwa hiyo muona kuna umuhimu wa wewe kuwa na urafiki na mpenzi wako
Absolutely.
kabisa.
Yeah.
Wewe pia mpenzi wako rafiki yako
Bahati nzuri tulianza katika urafiki then tukajikuta tu tumekuwa wapenzi, so I'm glad.
anawaona mbali. Eti.
Amina.
Sawa, asante sana.
Nashukuru.
Bana, nipo na mama wa upako.
Sio mama wa upako, ni tu mtu tu, sio mama wa upako. Don't make it extra.
Nikazani mama wa upako nini?
Amna, mimi sio upako kama mama wa upako.
Yeah.
Something I should be honest about the wedding ni MC. The MC was really perfect. Dr. Cheni is really, I'm just being honest. The music, the way he hypes people, he brings that positive energy around people, yani it's something ambayo hata mimi ningekuwa na sherehe I would want. You know what I love about him? Hayuko hata kujiintroduce kwamba yeye ni Dr. Cheni. Hata hajasema yeye ni nani, lakini anachokifanya tumekiona. Huyu kweli, yani this is the person I would want on my day. Natamani ndoa ya Patricia iwe ni ndoa ya uombaji, na muombea ndoa yake ikawa ni ya baraka kwa kila wanachokubaliana wawili, yeye na mume wake, hata mbingu zitakubali na zikaendelee kuwafungulia baraka nyingi sana. I knew nimemjua shemeji yangu mimi ilikuwa ni harusi ama one of my friends anaitwa Hortensia, ndo nikamjua yangu akaja naye, alafu Patricia akatuambiaje, this is next and yeah, next.
Siku hiyo akaja naye pale akatangulia. Na ndio hivyo inaenda.
Yeah.
Onyama.